West Ham wamepick sana.
Wamepick na hiyo ni ushindi kwa West Ham. Bila shaka patia West Ham, ama ukitaka kucheza safe weka over 2.5.
Fulham na Everton.
Fulham Everton, hiyo ni game ngumu sana, ni kama timu ambazo zinatoshana nguvu, zinapimana kidogo.
Game ngumu.
Hapo kwa kweli mi naona kadraw kasafi sana, lakini kwa mwekezaji GG lazima itaingiana.
Wolves watakapiga na Chelsea.
Huyu Rosemary kidogo anajaribu kwa ligi.
Akona notes.
Kwa ligi anajaribu sana, anajaribu sana. Naona akishinda. Hiyo ni game ya kushinda ya Chelsea, so Chelsea win.
Game ya mwisho on Saturday itakuwa ni Brentford na Newcastle.
Brentford Newcastle, naona Newcastle wakijaribu kuamka. Newcastle watajaribu kuamka na Brentford, so huenda wakapata ushindi pale nyumbani kwao.
Baada ya kipigo.
Unajua walipigwa vibaya sana.
Mimi kwangu kama kawaida Man United against Tottenham. Tottenham win. A good win ya 2-1. So ukicheza na GG, Correct score.
Sure bet. Wekea Tottenham pesa yote.
Weka zote.
Ah, hiyo simu itapigwa na mpira.
Arsenal na Sunderland hapo cheza GG. Maana I'm sure huyu coach wa Chelsea aliexpose venye tunafaa kudefend Arsenal ikifika ni set pieces.
Alijaribu sana. Lakini sasa shida ya Arsenal, ukishika set piece zao wanakupiga 90 minutes.
Alileta tactic. Aston Villa na Bournemouth cheza GG. Burnley na West Ham wewe pea tu West Ham hata kama wako away. Aha.
Alafu
Alafu tukikuja kwa game ya Everton Na Fulham.
na Fulham.
For your safety cheza tu na GG. Maana last time pia tulisema GG na walimaliza 1-1.
Na yeah, ilienda hivyo.
So hapo itakuwa hivyo. Natumai Chelsea na Wolves hapo cheza GG.
Twende Sunday.
Maana to score.
Wa Wolves.
Newcastle na Brentford piga tu Newcastle kichwa.
Hapo tuko sawa.
Tuende on Sunday. On Sunday
Kuna game kubwa pale, lakini kuna game nyingine pia yenye si kubwa sana.
Ipi hiyo?
I think kuna game kama mbili. Wache ya Liverpool na City. Kuna game moja pale.
Haya, nakupa takwimu. Itakuwa Brighton na Crystal Palace. Unaonaje hiyo game Crystal Palace na
Ah, Brighton kichwa.
Brighton?
Crystal Palace kidogo huwezi wategemea.
Liverpool na Man City. Game of the week.
The big game.
Hata hii ya Man U hatufai kuhesabu. The big game ni hiyo ya Liverpool na City.
Unaona vile umeset hivi?
Hivyo ndo wataseti.
Man City watakuwa wanaset hivi wakipigwa. So naona Liverpool itapiga vibaya sana Man City. Hata ukiangalia Liverpool, yani Man City haijawahi kuwa tisho kwa Liverpool.
Kwa Liverpool. Anfield walishinda huko mwisho 2021.
Kitambo sana.
Almost 5 years.
Kitambo sana.
Presidential term.
Mtu ameingia presidency ameretire.
Ametoka.
Bado hawajashinda. So kidogo naona Liverpool wakinisaidia kubeba ubingwa. Yeah.
Haya.
Wacha niweke hii basi.
Kumbuka tutabadili ratiba hivi karibuni. Kila siku ya hivyo ndo wataseti.
Aje aje aje.
Hivyo ndo Sasa alafu Konata akumbuke yeye ni orphan.
Hivi ndio Man City itafanya.
Usikie tu pa. So kumbuka tutabadili ratiba kuanzia juma hili. Kuanzia Jumanne tutakuwa tunaingia live TikTok na Facebook kufanya mahojiano na pia mtupe experience.
Kwote kwote.
Msisahau bado tutakuwa tunaingia live, tutafanya live coverages za high school games ambazo zinaanza hivi karibuni. Kwa hivyo kama wewe ni mdhamini ama Ay, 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 ay.
Tafutana na sisi. Hivi ndio watashikwa sasa.
Sasa hivi ndio maneno inaharibika.
Hivi ndio watashikwa.
Tafutana na sisi Nambari zetu ni zile zile tu.
Aha.
Ah.